Za kiuchumi. Nianze na sekta ya ardhi. Mheshimiwa Spika, kuimarika kwa uchumi na maendeleo ya watu kumechangia kuongezeka kwa shughuli za kiuchumi na kijamii ambazo zimeibua migogoro ya matumizi ya ardhi. Kwa msingi huo, katika mwaka 2020-2021 serikali imesimamia mikakati mbalimbali yenye lengo la kuondoa migogoro ya ardhi na kuhakikisha uwepo wa mipango na matumizi bora ya ardhi kwa ajili ya shughuli za uwekezaji kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa Spika, tarehe 10 Julai 2020 serikali iliridhia vijiji 920 kati ya 975 vyenye migogoro kubaki katika maeneo ya mikoa na kuendelea na shughuli za kiuchumi na kijamii. Lakini vile vile serikali imeridhia vijiji 19 kati ya 55 vilivyokuwa na migogoro na vyombo vya ulinzi na usalama kuendelea na shughuli za kiuchumi na kijamii katika maeneo yao. Mheshimiwa Spika, hatua nyingine zinazohusisha kufutwa kwa mapori tengefu 12 yenye ukubwa wa hekta 707,659.94 na misitu ya hifadhi 7 yenye ukubwa wa ekari 46,715 ili kuruhusu wananchi waendelee na shughuli zao za kiuchumi na kijamii. Aidha, migogoro mingine ya ardhi ipatayo 23,783 imetatuliwa kupitia mabaraza ya ardhi na nyumba, mabaraza ya ardhi na nyumba za wilaya. Kwa kuzingatia hatua ambazo serikali imezichukua, naelekeza viongozi wote wa tawala za mikoa na serikali za mitaa kusimamia utekelezaji wa maamuzi ya serikali ya kuhakikisha kuwa hakuna migogoro mipya ya ardhi inayojitokeza katika maeneo yao. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Januari 2021 viwanja 95,359 vimetambuliwa kwa kupimwa na kukamilishwa kwa kutumia dhana shirikishi katika upangaji na upimaji wa ardhi. Hatua hiyo ni utekelezaji wa programu ya kupanga, kupima na kukamilisha kila kipande cha ardhi nchini. Lakini vile vile ardhi yenye ukubwa wa hektari 424,885 imetengwa katika maeneo mbalimbali nchini kwa ajili ya uwekezaji ikiwemo ujenzi wa viwanda. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2021-2022 serikali itaendeleza mipango na programu za upangaji, upimaji na ukamilishaji wa ardhi katika maeneo ya wananchi pamoja na miradi ya kimkakati ya kitaifa, uimarishaji wa miundombinu ya upimaji na ramani na uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi ambayo kwa pamoja itapunguza migogoro ya ardhi nchini. Miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Mheshimiwa Spika, pamoja na mambo mengine, kuimarika kwa miundombinu ya usafiri na usafirishaji ni hatua muhimu katika kukuza uchumi wa sekta za uzalishaji katika mwaka 2020. Mbinu muhimu za kuimarisha kukuza uchumi katika sekta ya uzalishaji. Katika mwaka 2020-2021 serikali imejenga, kukarabati na kufanyia matengenezo barabara, madaraja, vivuko, bandari, viwanja vya ndege na reli. Sekta barabara na madaraja. Mheshimiwa Spika, hadi Februari 2021 serikali imejenga na kukarabati kilomita 400,000, kilomita 401.6 ikilinganishwa na lengo la kilomita 520.47 sawa na asilimia 77.16 kwa mwaka 2020-2021. Ujenzi na ukarabati huo ulihusisha barabara kuu za mikoa na wilaya ili kuziwezesha zipitike wakati wote. Lengo la serikali ni kuhakikisha mikoa na wilaya zote nchini zinaunganishwa kwa barabara za lami. Aidha, kazi ya kuunganisha mikoa ya Rukwa, Katavi, Katavi Tabora, Singida Tabora, Tabora Kigoma, Kigoma Kagera inaendelea kukamilishwa. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha tunapunguza msongamano wa magari mkoani Dar es Salaam, serikali imekamilisha ujenzi wa barabara za juu John Kijazi iliyozindua tarehe 24 Februari 2021. Lakini vile vile serikali inaendelea na ujenzi wa barabara kwa njia 8 kutoka Kimara hadi Kibaha yenye urefu wa kilomita 19 ambao ujenzi wake umefikia asilimia 62.39. Vile vile tunajenga barabara ya juu makutano ya Keko ili kupunguza msongamano wa magari yanayotoka airport kuja jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, tunaendelea pia na ujenzi wa barabara za juu kwenye makutano ya chuo cha uhasibu jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunapunguza msongamano. Miradi hii yote itasimamiwa na itakamilika kwa wakati uliokusudiwa. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutekeleza miradi mingine ya ujenzi wa madaraja makubwa ambayo ni pamoja na Kigongo Busisi lenye urefu wa kilomita 3.2 uliofikia asilimia 25.71, Tanzanite lenye urefu wa kilomita 1.03 uliofikia asilimia 70.6 Na Wami lenye urefu wa mita 513.5 uliofikia asilimia 46. Aidha, ujenzi wa madaraja mengine upo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Viwanja vya ndege na usafiri wa anga. Mheshimiwa Spika, serikali inaimarisha miundombinu ya usafiri wa anga ili kuchochea ukuaji wa sekta nyingine za kiuchumi ikiwemo utalii, kilimo na madini. Miradi inayoendelea kutekelezwa ni pamoja na ujenzi wa viwanja vya ndege vya Geita ambao umefikia asilimia 98, Songea asilimia 95 na upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Mtwara ambao umefikia asilimia 53.2. Aidha, maandalizi ya ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato utakaogharimu shilingi bilioni 759 yamekamilika. Vile vile ujenzi na upanuzi wa viwanja vya ndege vya Shinyanga, Kigoma, Tabora na Sumbawanga vitakavyogharimu shilingi bilioni 176 unaendelea. Mheshimiwa Spika, sambamba na uimarishaji wa miundombinu ya usafiri wa anga, serikali imekamilisha malipo ya ununuzi wa ndege mpya tatu, mbili zikiwa ni Airbus 222 mpaka 3 na moja Dash 8 Q400 de Havilland. Ndege hizo zinatarajiwa kuwasili mwaka 2021-22 na hivyo kuwezesha serikali kuwa na jumla ndege zake 12. Nitumie nafasi hii kulipongeza Shirika la Ndege Tanzania kwa kuanzisha safari za kwenda nje ya nchi Guangzhou, China. Safari hizo zitakuwa chachu ya kuimarisha biashara, utalii na ajira. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2021-22 serikali itaendelea kutekeleza miradi ya ujenzi na ukarabati wa barabara, madaraja, viwanja vya ndege, nyumba na majengo ya serikali. Aidha, serikali itaendelea kutekeleza miradi ya vivuko katika maeneo mbalimbali nchini inayohusisha na ujenzi wa maegesho ya vivuko, ukarabati na ujenzi wa vivuko vipya. Reli. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa reli ya kisasa SGR kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza yenye jumla urefu wa kilomita 1219 unaendelea kwa awamu. Ujenzi wa kipande cha kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro kilomita 300 umekamilika kwa zaidi ya asilimia 90.34 na ujenzi wa kipande cha Morogoro hadi Makutopora kilomita 422 umekamilika kwa asilimia 58. Vile vile serikali imesaini mkataba wa mkandarasi kukamilisha kipande cha Mwanza hadi Isaka kilomita 341. Mheshimiwa Spika, serikali imekamilisha taratibu za manunuzi ya vichwa vya treni na mabehewa ya mizigo na ya abiria. Kuboreshwa katika miundombinu ya reli kutarahisisha usafiri wa mizigo ya ndani na nchi jirani, lakini pia kuboresha utendaji wa bandari ya Dar es Salaam na kuimarisha uchumi wa wananchi. Hii ni hatua kubwa kwa taifa letu, kwani kwa mara ya kwanza Tanzania itakuwa na treni inayoendeshwa kwa kutumia umeme. Sekta ya bandari. Mheshimiwa Spika, serikali inaboresha bandari za Dar es Salaam, Mtwara na Tanga. Uboreshaji wa gati namba 6 na 7 katika bandari ya Dar es Salaam umekamilika kwa asilimia 90 na 75 mtawalia. Kwa upande wa bandari ya Tanga, kazi ya kuchimba lango la kuingia meli lenye urefu wa kilomita 1.75 imekamilika na linatumika, na ujenzi wa sehemu ya kugeuzia meli yenye upana wa mita 400 unaendelea. Aidha, ujenzi wa gati lenye urefu wa mita 300, ukarabati wa yadi ya kuhudumia shehena na ghala namba 3 katika bandari ya Mtwara umekamilika. Miradi hiyo itawezesha taifa kutumia kwa ufanisi fursa za kijiografia tulizo nazo pamoja na kuchochea ukuaji wa uchumi na kurahisisha usafirishaji. Mheshimiwa Spika, katika mwaka ujao wa fedha 2021/22 serikali itakamilisha miradi iliyoanzishwa na kuanza utekelezaji wa miradi mipya.